Sasa hivi mimi nikikaa ni
Au kikaa unafanyaje?
hivi.
Ndio nini hiyo?
Sina stress, nipo juu na
Rage ni mmiliki wa Tabora United, miongoni mwa wale watu 14 wa Mo, Rage yupo.
Tabora na Simba. Kuna kaushikaji hapa.
ampatia Lionel Ateba, beki amepita pale. Lionel Ateba kwenye nyavu.
Sisi tuna meza wote na kutafuna wale. Hatuwaachi wale wanyama. Tunang'ata. Haya, natoka hapo kwa dokta, naingia kwati kwa Master Key, napigwa kwa Mzize, ikija kwa Maxi, kitiwa ndani himo mtu ananyanyua simu tu anaita, "Mko wapi?"
Bwana, usiku wa deni wanasema ukawi kucha. Sijui kama ndo hivyo nimepatia ama inakuwaje, ila nilichokuwa nakimaanisha ni kwamba wale tulioanzisha nao ile juzi, hawa hapa mabwana wote wako hapa. Niliwaambia atakayefungwa mmoja atamcheka mwenzake, lakini mwisho wa siku ni kwamba wote wameondoka na pointi 3. Mnyama ametoka na pointi 3 kwa Tabora, Mwananchi ametoka na pointi 3 kutoka Kagera. Alafu wote wamekula vitu vitamu. Hawa wamekula sukari, hawa wamekula asali. Bwana kwema lakini.
Bwana fresh, mambo vipi?
Bwana, nilivyoona kikosi cha Young Africans dhidi ya Kagera kimetoka, nikasema ulikuwa unaongea na kocha au mchezaji mmoja tu ndiye aliyekosa?
Unajua sisi uzuri wenyewe, mfano kama mimi ni mtu wa mpira, huwa naangalia mechi hii mwalimu kuna kitu gani anakiandaa kufuata mechi ijayo na timu anayokutana nayo.
Ndio.
Timu anayokutana nayo ni timu namna gani na hiyo timu inachezaje. Kwa hiyo kile kikosi mimi nikipanga bila wasiwasi wote, nikajua mechi inayofuata na Kagera mwalimu lazima aanze na 1 2 3. Kikosi ambacho hakina mashaka, hakina wasiwasi. Mwenyewe umeona hapo ni cha kwanza bao moja penati, Mwamba kakosa. Vitu vya kawaida kukosa penati katika mpira.
Vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida sana, anakosa Ronaldo, Messi na wengine pia wamekosa wengi.
Lakini kuna mambo mawili hapo hapo. Cha kwanza, wapo wanaosema kwamba yaani kwa nini kocha alianza na Israel Patrick Mwenda upande huo huo na Kibwana upande huo huo, yaani wale Kagera wa kuwakaba vile.
Unajua mwalimu wetu ni mwalimu ana mbinu nyingi sana na anatoa dozi kulingana na mgonjwa anayekutana naye.
Yaani unaumwa kitu gani?
Ile gusa achia twende kwao ina mifumo mingi sana pale ya kumchanganya mpinzani asijue ni kitu gani cha kufanya. Ameanza na Mwenda, ameanza na Kibwana kwa maana Kibwana mzuri wa kushambulia, kumwaga tatizo lipo. Mwenda ni mzuri wa kushambulia na kumwaga na kukaba, na kama maana kama anapishana hivi mpira male akiona Mwenda anamwaga, Kibwana akiona akipiga vipi pasi kwa Mwenda kutana naye anaweka ndani ya watu kama kawaida wanacheka. Au sio bwana? Kwa ndio maana mwalimu anaanza na kikosi kile. Si kikosi kibaya sana. Lakini kutakuwa na mabadiliko kikosi kinachofuata. Kwa mtazamo wangu, kutakuwa na mabadiliko mazuri tu ya hali ya juu.
Kutakuwa na mabadiliko eh?
Ile kama kawaida miwa tunakula sisi.
Mkula miwa mwanangu.
Si miwa tunakula kama mashamba yote nchi ya kwetu, miwa, korosho.
Bwana. Piga piga.
Tunapiga mpaka wale wanyama wanajificha ficha katika misitu misitu wale. Sisi tuna meza wote na kutafuna wale. Hatuwaachi wale wanyama. Tunang'ata.
Wacha.
Haya, tena wananchi.
Bwana, bwana unafurahi.
Nafurahi sana kwa sababu kikosi nilichopanga ndo kimeenda kunipa matokeo.
Kimekupa matokeo kile kile.
Kile kile nilichokipanga na nilikuwa nikimwelekeza mtani, unawajua wachezaji wangu wa matokeo.
Unamjua Jean Charles Ahoua?
Hivi unamjua, uliona Nginje ile dakika za refa mwenyewe alipagaka akamaliza mpira.
Nimeiona mwanangu. Ilipigwa moja hivi, akaona hii inaweza kaja kuingia goli la ajabu ajabu.
Ajabu ajabu akamaliza mpira akasema mpira uishe, usicheze mpira kama huu.
Bwana ngoja kwanza nikuulize. Hivi wakati inapulizwa kipenga kwamba refa anaanzisha mchezo Tabora dhidi yenu nyie Simba, we pale moyo hujaanza kufanya hivyo ukasema kitatokea kama cha Yanga hapa?
Mi kwa kuwa ni mtu wa mpira wala sikuwa na hofu wala sikuwa na moyo kudunda.
Sema ukweli bwana.
Kwa sababu gani? Mi kikosi nilikuwa nakiamini. Kama kawaida nilivyokuelekeza, Kagoma alikuwa anakata umeme, Ngoma anajitengea kipanda anapiga pasi. Dakika 3 chuma uliona mwenyewe.
Mapema kabisa.
Mapema dakika 3 watu wameitwa kati. Na ile game nilitegemea goli 5 zinatoka. Lakini ndo hivyo, ndo matokeo ya mpira, tumepata chuma 3, tumerudi Dar es Salaam, tunawasubiria wengine tuwatafune.
Bwana, mimi nataka nikuulize jambo moja.
Ndio.
Kabla ya jana kulikuwa kuna mechi ya mtani uliona?
Ndio mechi zote naangalia.
Kagera kafa.
Amekufa Kagera.
Kihalali au kazulumisha?
Amekufa kwa sababu Kagera kwanza ukiangalia mpira wao wote walikuwa wanakaa nyuma.
Wakaa nyuma.
Timu ishachezea chuma moja kwa timu za ligi kuu. Unajitoa, unatakiwa uende nayo katafute bao, lakini ukiangalia mpira wao wote walikuwa wanachezea nyuma.
Sasa wewe usoro kutoka ndo utapigwa sasa.
Hapana. Kama unahitaji matokeo inabidi ujitoe. Kama ulivyoona Simba alivyokuwa akicheza na Tabora, Tabora alikuwa akai nyuma. Sema mimi niliwazidi kasi nikawa napelekea moto, Tabora yenyewe ndio kawa naona ulimi nje. Sasa hivi mimi nikikaa ni
Au kikaa unafanyaje?
hivi.
Ndio nini hiyo?
Sina stress, nipo juu naongoza ligi, nasubiria mwingine aje nimkanyage. Mimi nikukanyaga tu, mimi nakanyaga.
Wewe ni kukanyaga.
Kwenye tope nakanyaga, kwenye mvua nakanyaga, kwenye jua nakanyaga.
Huyu alikuwa ananiambia kwamba kati mechi inaanza ya Yanga dhidi ya Kagera, yani wewe muda wote ulikuwa unashabikia Kagera.
Hapana, sikuwashabikia Kagera.
Sema ukweli wala.
Sikuwashabikia Kagera kwa sababu Kagera walinikera sana.
Kwa nini?
Kilichofanya wanikere, kwa nini wao walikuwa hata kujaribu hawapigi golini? Kwa nini walikuwa wapigi golini wanakaa nyuma?
Sasa wamezidiwa?
Hapana, hawakuzidiwa.
Ila
Walikuwa kuna mida anacheza kabisa mpira, unaona kabisa total football inatoka hapa, pasi inaenda pale, anapiga hapa, anaenda pale. Golini tu ndo hataki kwenda. Ila alikuwa anatoka.
kwa hiyo nahisi kabisa kwamba kama ni tawi Kagera tawi la Yanga, kama nyie wanavyosema nyie Tabora tawi lenu.
Ndio, Kagera ni tawi la Yanga. Bila shaka, bila dhahiri kabisa. Kwa sababu ukiangalia kwa timu kama Kagera ikicheza na Simba hawachezi mpira ule.
Wanacheza mpira gani?
Wanatoka wanakuja, wana press, wanakaba.
Si walitoka dhidi yenu mkawapiga 5, kwa hiyo ulitaka na jana juzi wapigwe 5.
Sasa ile siku mimi niliwazidi maarifa. Wao walikuwa wanatoka wanabaki juu. Walikuwa washuki kukaba. Mimi wakitoka hapo hapo ndo nawafunga tunarudi nyuma.
Wacha.
Wakipoteza na wafunga tunarudi nyuma. Ila mara zote mechi ya Kagera na Simba inakuwa ngumu kwa sababu wao wanatoka wana press, wanakuja chini wanakaba. Lakini mechi ile niliwazidi akili. Na mimi walikuwa wakipoteza mpira tunawafunga.
Wakipoteza tumeweka.
Nawaweka afu natulia nyuma, nawasubiri.
Wacha wewe.
Wanacheza, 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 wanacheza. Mimi nikiwapokonya nawafunga. Bwana, nikupe reference labda kama mechi na Dodoma. Yanga alishinda kwa mpira huo huo aliocheza Simba kwa mechi ya Kagera. Dodoma alikuwa akipoteza mpira tu anafungwa. Afu Yanga anarudi nyuma, anawaacha anacheza mpira, akiwapokonya anawafunga.
Bwana kama analikubali pira lako bwana.
Pira yangu mimi pira kubwa sana. Gusa achia twende kwao. Pira la mauaji.
Anazungumzia game yenu.
Lazima azungumzie game yetu. Nataka kumkumbusha kitu kimoja au kumuelekeza. Nakana kwenye mpira wa bongo mdogo sana. Kagera ni Friends of Simba. Unapomtaja Jamali Baiseli unataja Friends of Simba. Ukitaja Nasoro mmiliki wa Super Doll ni Friends of Simba. Toka miaka ile ya 90 ngapi Simba walikosa nauli ya kutoka Arabuni kuja Bongo. Miongoni mwa watu waliochangia tiketi viongozi wa Simba na wachezaji ambao waliwekwa kule walikamatwa kama kuwa bondi, akiwemo Nasoro na Super Doll. Na sawa na Jamali Baiseli. Hao ni Simba, Friends of Simba. Mimi Kagera sio tawi langu.
Sasa mbona kutana ya kazi?
Mimi nikinoza na timu yote, sio Kagera, timu yote nikutana mimi ni kazi kazi. Kwa sababu hata wao wenyewe nimewafunga mara nyingi. Unasema tawi langu Simba nimemfunga sana.
Sawa. Sawa.
Simba namfunga mpaka anajifunga.
Mpaka anajifunga mwenyewe yani.
Mimi ni kazi kazi, gusa achia twende kwao. Simwangalii mtu usoni, amekaa upande gani, amekujaje, mimi naweka tu kambani.
Ngoja, ngoja. Bwana, kwanza hii ya Tabora na Simba kuna kaushikaji hapa?
Hapana, hamna ushikaji.
Hamna ushikaji. Bwana, Tabora na Simba.
Bwana, hii ni Abdalla na Dula.
Abdalla na Dula.
Abdalla na Dula.
Mimi ni muonekano.
Rage Ismail Aden Rage ndio mmiliki wa Tabora United.
Ah, kweli?
Rage
Umiliki wa timu sio kufanya mtu awe ashikaji.
Umiliki wa timu sio kufanya mtu akaa na ushikaji na mtu.
nasema kwa maana Rage ni mmiliki wa Tabora United, miongoni mwa wale watu 14 wa Mo, Rage yupo. Wewe unategemea kitu gani? Na Simba wanapambana kulitaka kombe, ila wanaogopa timu moja tu. Wanajua kukutana na Yanga tumekufa, alama moja si lolote si chochote kwao.
Watu 14.
Watu 14 Mo alioandaa katika timu yake. Wapambanaji, Rage yupo, ndio mmiliki wa Tabora. Wewe unategemea nini wakati Simba mpaka sasa hivi hajiamini kwa alama moja aliyokuwa nayo? Anajua mbele ya Yanga, kukutana na Yanga tu, maumivu yako pale pale, Yanga anakuwa bingwa. Kwa Simba na Tabora ni Abdalla na Dula.
Nikutafasia Abdalla na Dula. Yaani Abdalla ni kirefu, Dula ni kifupi chake.
Sio kweli. Simba na Tabora ni kama mechi nyingine za ligi kuu. Akisema hivyo basi na mimi nitasema Singida Big Star ni Mudi na Mohamed.
Kwamba Singida bigi sana Yanga.
Tana Yanga ni Mudi na Mohamed.
Huyu ashakubali, si ndio hiyo?
Hiyo haina shida, haina kificho, haina kificho hiyo.
Hii ashakubali. Tatizo ni wewe unataka kukataa.
Mimi siwezi kukubali kwa sababu hakuna ligi wala hakuna nchi ambayo inasema timu iwe na ushikaji na timu ya ligi kuu.
Ukigeuka huyo.
Wewe anakimbia, anakimbia, anakimbia.
Huyo anakukimbia.
Ile tawi lake. Abdalla na Dula, Abdalla na Dula. Mimi namtamani sana tarehe 8 apite mbele. Mimi kama kaida yangu, mchana kweupe tunakula futari yangu na mtafuna mnyama. Anisumbui, anipasui kichwa. Miaka yote minne mfululizo bingwa ananipa yeye. Anachangia alama 4, anachangia alama 6.
Kwa mimi anumizi kichwa wala ninyimi usingizi. Mimi nchi hii kiufupi yani sina mpinzani. Sina mpinzani, bakia kuwa na watani, mtani mmoja hapo Kariakoo, mwingine anakuja kuja umuuza rambaramba, umuuza mabarafu. Lakini Simba mimi kwangu sio mpinzani, amebaki kuwa mtani.
Ana chochote yani.
Napiga anavyotaka, si chochote si lolote kwenye mpira. Mimi nakanyaga ninavyotaka.
Ila ndo lazima upite ile au
Hamna ile kawaida, kila mmoja ana mbinu zake za kuingia uwanjani.
kabla hujaendelea.
Wao
Yale magoli yao ya jana halali kweli yale yote.
goli moja la naona kama la mauzauza ile la likasababisha penalti ya Ateba ile. Fuje fuje fani kazi imetokea, mara goli imefungwa, sielewi goli imefungwa fungaje. Ndio marefa wetu wa Bongo hao. Twende nao hivyo hivyo.
Ila umemind Simba kushinda game ya jana.
Mimi toka kipindi toka juzi nilikwambia ile Ijumaa ile kwenda Jumamosi. Mechi ya Simba na Tabora ni Abdalla na Dula.
Washikaji.
Nikashangaa mimi kuona Tabora imemfunga Simba, ndasema Rage leo ameamkaje? Kwa ni mechi ambayo nilijua mwisho wa siku lazima itaisha vile. Kwa idadi ya magoli zaidi ya yale matatu, ila wenyewe tu wamejichanganya.
Bwana anasikia uko utapiga piga wote ukifika kwenye hizi jezi hizi.
Kama yeye ana uhakika basi kwenye kuingia uwanjani asiruke kwenye ukuta, atokee kwenye vyumbani aje uwanjani.
Asiruke. Kwa nini getini mnaweka nini? Waga mnaweka nini?
Asijajua, mimi nashangaa tu yeye akifika pale baada ya kupita getini anaruka ukutani, yani analeta pigo kama mwizi, kama za wizi wizi.
Kama za mwizi mwizi.
We njoo ingia getini, tokea uwanjani tucheze.
Mimi kwenye magoli yale manne ambayo Yanga alifunga natamani uchague goli moja uniambie lipi ambalo ulipenda zaidi.
Goli ambao nilikubali na goli ambao naweza kusema ni goli kwa sababu magoli mengine yalikuwa sio halali.
Sawa, wewe ulipenda goli gani juzi?
Ni goli la Mzize.
Goli la Mzize la kwanza kabisa ile.
Goli lile lilikuwa goli la halali kwa sababu beki alipresiwa akachoma, Azikia akapiga pasi.
Ndio.
Ile ilikuwa ni vision nzuri, akampa Mzize, Mzize akaweka goli.
Akaunganisha. Kwa hiyo ile ulipenda.
Ile ilikuwa ni goli.
Ila zingine zilizobaki
Of course hata mimi mwenyewe nimekaa, mimi ni shabiki wa Simba, ni ila nilivyolitizama ile goli nikakubali, nikasema kweli well done.
ukaenjoy. Zilizobaki
Ilizobaki ya kwanza ilikuwa sio penalty.
ile ya kwanza ile ya Mudathiri.
Ya kwanza, yani ile ya pili tuseme ndio ambayo ilitakiwa liwe goli la pili, ilikuwa sio penalty japokuwa alikosa.
Goli la pili ndio. Ndio.
Tena penalty nyingine ilikuwa sio penalty, alopiga nani?
Ilikuwa swala halali. Alopiga Pacome ndio.
Apiga Pacome, ilikuwa sio penalty. Ndio.
Goli la mwisho.
Goli la mwisho ndo kama hivyo basi, mechi tena inaenda kuisha.
Bwana huyu kachagua goli moja ambao ulifunga juzi, amelikubali goli la kwanza. Wewe mechi ya jana ulikubali goli gani hapo unasema nimeangalia mpira ile kweli goli?
Mimi sijaona goli lolote ya kunifurahisha yani.
Tatizo lako, tatizo lake huyu.
Sijaona goli lolote yani kwamba kusema pale Simba kuna goli zuri.
Ile la kwanza lile.
Hamna goli lolote ambalo mimi nimeona goli la maana.
La tatu je?
Hakuna goli lolote zaidi ya kwenda kwenda tu, hamna goli lolote. Kwenda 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 tu.
Wanakwenda kwenda.
Kwenda kwenda tu, yani wanakwenda kwenda tu hao. Sijaona goli lolote ambalo mimi nitanihamasisha niseme leo hii timu hii ya pale wanaouza nyanya na vitunguu pale mtaa Kariakoo hawa, hawangoa viti hawa, hawa wamefunga goli zuri. Sijaona goli zuri. Wao ni maarufu kwa kungoa viti, sio kufunga magoli mazuri.
Wewe uonagi magoli mazuri ya Simba.
Sijaona hata siku moja, naona tu wanavyongoa viti.
Bana. Huyu kweli mtu wa mpira
Wewe sio mtu wa mpira.
hii tatizo
Kwa sababu gani? Kama ingekuwa ni mtu wa mpira, kuna vitu unatakiwa kukubali.
Yani vipo.
Vipo tu lazima ukubali.
Lazima vitakuwepo tu.
Labda tuseme huenda akifika nyumbani akikaa atakubali kwani. Ila pale Ateba pale aliwachenga akapiga ile bomba, ile ilikuwa goli. Ila sema siwezi kukubali.
Siwezi nikasema mbele za watu.
Siwezi kusema mbele za watu.
Bwana tukubaliane kwamba huwezi kusema mbele za watu, ila ukikaa nyumbani kuna vitu unaona.
Yaani uzuri wenyewe sina muda hata kukaa nyumbani kufikia magoli ya Simba kikweli.
Wewe.
Sielewi magoli yao wanafungwa, yaani ovyo ovyo. Sasa nitaangalia vitu vya ovyo ovyo.
Au una makombo.
Siangalii vitu vya ovyo ovyo mimi. Siangalii vitu vya ovyo ovyo mimi.
Au hujaangalia mpira.
Siangalii vitu vya ovyo ovyo. Yaani kati naangalia magoli yanayofunga funga. Mechi nimeangalia lakini magoli mazuri sijaona.
Lile goli la pili lile.
Hamna goli pale.
Wewe, ile swala
Hamna kukuruka kara nyingi, hamna goli pale. Kukuruka kara tu mpira hamna. Basi kama unavyoona natoka hapa kwa dokta, naingia kwati kwa Master Key, napigwa kwa Mzize, ikija kwa Maxi, kitiwa ndani himo mtu ananyanyua simu tu anaita, mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Sio anaenda enda tu. Hii ni gusa achia twende kwao.
Kwani mwanangu wewe kumtangazia uwezi?
Kumtangazia.
Goli zako na wewe. Si umesikia nakwambia pasi natoka kwa dokta inaenda kwa Master Key.
Mimi naweza kumtangazia.
Twende kazi sasa.
Fabrice Luamba Ngoma piga pasi nzuri kumtafuta Elie Mpanzu, Elie Mpanzu na ball.
Ndio.
Anampatia Leonel Ateba. Beki amepita pale. Leonel Ateba kwenye nyavu.
Wewe mwanangu hilo kali.
Hamna kitu mzee.
Sema wewe mwanangu una hasira wewe.
Hamna kitu, hamna kitu hapo.
Wewe unacheza na Ken Gold mwanangu. Mechi inayofuata mwanao Bernard Morrison yupo kule.
Tutakuja kuzungumza kama kawaida yetu ya kwamba kabla mchezo kutokea tukutane tuzungumze. Sema ume mind Tabora kufungwa. Oh, uko na mind.
Sija mind.
Mind.
Sija mind. Na Abdalla na Dula. Nitamind vipi Abdalla na Dula?
Si ndio umemind hapo?
Abdalla na Dula. Abdalla na Dula siwezi kumind. Abdalla na Dula. Ile mechi kama mazoezi kwao Abdalla na Dula.
Kwa wewe hujapenda?
Hii mimi yote ingetokea kwangu ningeona sawa tu. Ni Abdalla na Dula.
Mimi nataka umpe huu neno moja ambalo unatamani wana Simba wote walisikie muda huu kutoka kwako.
Mimi nachowaambia ni kitu kimoja tu. Waje kwa wingi tarehe 8 mwezi wa 3.
Mbona urukia mwezi wa 3?
Ndio mechi ambayo mimi wanamhukumu sana. Alafu tarehe yenyewe 8 sasa hamna siku ambayo amefanikiwa siku ya 8. Hakuna siku kafanikiwa kunifunga mimi hata sare hapata.
Hapana.
Nachoomba waje kwa wingi kama walivyokuja mechi nyingine. Nachoomba serikali waimarishe ulinzi wa kutosha, kwa sababu nacheza na watani sio wapinzani wa mpira.
Wang'oa viti.
Nacheza na wang'oa viti. United kabisa wang'oa viti wenyewe, manguli wa kung'oa viti. Mechi mfululizo za ligi mpaka za nje. Kwa waje kwa wingi, serikali ulinzi uimarike. Tukutane tarehe 8 mwezi wa 3. Mimi kama kawaida yangu mnyama nampasua mapema tu. Yaani hamna lazima acheze chuma tatu. Hamna hapo.
Bwana, unataka upeleke salamu kuelekea tarehe 8 au mechi yako dhidi ya Fountain Gate?
Mimi napeleka mechi dhidi ya Fountain Gate. Kwa yule ambaye anasubiri Simba afungwe na Fountain Gate atasahau.
Neno lako. Atasahau.
Atasahau kwa sababu gani? Fountain Gate ilitoka kwa Singida. Mechi najua itakuwa ngumu kwa sababu kama kawaida mtani lazima atatiatia vijembe kule. Ili mimi nitoe sare tu. Yeye anataka sare tu. Hata sare hapati.
Hata sare hapana.
Hata sare hapati. Fountain Gate na mchalaza kama kawaida chuma 4-3. Vizuri tena mapema. Mpira unaanza, mimi namaliza biashara. Nafunga zangu biashara natulia.
Mwanzoni kabisa huku.
Kama unavyojua Fadlu Davids so muumini sana wa dakika za mwisho mpaka aanze kutiatia huruma kama Ramovic. Si unamuonaga Ramovic anakaa hivi kwenye mechi. Uje kumuona Fadlu akakaa hivi?
Movic ashampiga mtu goli 4 na kaje hivi.
Anakaa mbona mara nyingi anakaa kashampiga mtu chuma 4 lakini furaha hana.
Hana.
Anakaa hivi.
Da.
Anaanza kujiuliza. Hata mechi ya juzi alikuwa amekaa hivyo hivyo. Amekaa hivi baada ya Dube kuwa anakosa kosa magoli. Anamwambia nini nini, anakaa hivi. Lakini mimi sina forward wa kumlaumu. Forward wangu anaweka magoli, viungo wangu anaweka magoli, mabeki wanakaba, timu inacheza unaiona kabisa.
Kuna neno lako moja ambalo natamani wanayanga wanaokusikiliza muda huu walisikie kupitia kuongea kwako wewe na huyu bwana. Yaani unataka wapelekee sasa wanayanga. Huyu kashawaambia mjazane na serikali iongeze ulinzi manye ni wang'oa viti United. Kwa hiyo waje wengi sana watu wa serikali wazuie viti visingolewe kwa sababu huyu kasema ukipona ni hizi tatu. Ujumbe wako kwa wanayanga sasa.
Mimi ujumbe wangu kwa Yanga msimu huu atanisamehe. Niko simple, niko focus.
Watakusamehe. Uko simple,
Niko focus, nataka ndoo.
wataka ndoo.
Hiyo tarehe 8 wanaoisemea mimi sijui. Mimi ninachojua tarehe 8 nenda kuchukua pointi 3 nazidi kukaa juu kwa pointi 4. Yeye akiniambia atanipa chuma 3. Mimi kwa kuwa ni dabi siwezi kuitabiri kwamba nitampa chuma 5 4, ila najua kabisa. Mimi niko simple, niko focus, naangalia mbele, nachukua zangu, nakula, natembea, nakanyaga kwenye matope, kwenye mvua, kwenye jua, mimi nakanyaga. Msimu huu Yanga atanisamehe, nataka ndoo.
Huyu anataka ndoo na amesema tarehe 8 haijui anachokijua yeye ni kuchukua pointi 3. Huyu kasema hivi, serikali ilete mpaka walinzi, sekta za ulinzi, askari wawe wengi wazuie viti vising'olewe kwa sababu wao mtani wao akipona ni chuma 3, hapo ndo amepona. Bwana unaingia kumalizia?
Mimi la kumalizia nadhani na mechi inafuata ya ligi na King Gold. Tunacheza nyumbani kwenye uwanja wa matokeo, uwanja wa mabao mengi. Mimi nina mwalimu mzuri sana, muumini wa magoli mengi. Mwalimu wangu mimi akishinda goli hata 5 huwa afurahi, acheki, anakasirika. Yeye anataka apige tu mibao mingi.
Hata 5.
Ndio maana toka aje na idadi ya magoli mengi amefunga, amewakuta makocha wameanza na timu muda mrefu lakini wamepita kimabao. Ndio maana hata juzi kashinda goli 4 mkuta mwalimu bado amekasirika.
Anazitaka nyingi.
Anataka goli nyingi, shaza ya 5 kuendelea. Si ndio mpira wetu? Sio mtu anafunga goli 2, goli 3, 5 tunataka 5. Kwa hiyo naambia King Gold waje watambue wanakuja kucheza na timu kubwa sana, timu ya wananchi, timu ya 36, mabingwa mara zote, makombe yote nchi, unajua wewe, ambao wanatambulika na TFF. Waje kwa utulivu, waje kwa umakini wa kutosha ili nao waingie kwenye kapu la wenzao la goli 5.
Kwa sababu mimi namna tano lazima nimchukue King Gold. Ndio falsafa yangu mimi sasa hivi, anayekaa mbele na kufa tano. Huyu mtani nitampiga tatu, siwezi kumpiga tano kama msimu ulioisha ule. Ndio maana namsalilisha, ni mwisho wa siku watafukuzana pale, watavunja vunja majengo yao, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo nitamtia kwenye mfumo wa goli tano kwenye kapu la wenzie. Kagera juzi ndio hela Aziz Ki alikosa, lakini mwendo mimi ni wa tano. Ile gusa achia twende kwao, mwishoni mwake ni wakufa tano.
Mimi nataka tukija kukutana mara ya mwisho hiyo inayofuata, Mwenyezi Mungu akipenda, wewe uje na takwimu zako za Fountain Gate, mechi ambazo umekutana naye na wachezaji ambao unatamani kocha wachunge wakati unakwenda kukutana nao. Sio, umenielewa?
Ndio.
Na wewe pia nahitaji uniletee takwimu za wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha dogo. Na Ken Gold wamesajiliwa wachezaji wengi sana dirisha dogo. Tamani nione unaletea idadi ya wachezaji ambao unatamani kocha wako waangalie ama wachezaji wako waangalie kwa jicho la tatu tukikutana.
Wachezaji wa King Gold eh? Sawa, haina shida. Hiyo haina shida. Tukikutana nao King Gold, sisi tutajua nini cha kufanya juu yao. Utajua ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri wazuri.
Na sasa tumalizi leo. Wewe hizo data nitunzie, nitakuja kabla ya tarehe 5 hujakutana na Ken Gold. Halafu tulimalize.
Na kutunzia data.
Bwana utanitunzia?
Ndio nakutunzia.
Gusa achia.
Malizia.
Turudi nyumbani.
Na wewe.
Ubaya ubwela.
Ubaya bwege.
Bwana, shukrani sana. Kumbuka kwamba nilikuwa na wanangu Side pamoja na Roja. Tulikuwa tunazungumza kwenye kile ambacho tulikianzisha kabla ya michezo miwili iliyopita. Na kama tulivyozungumza kwamba kabla ya michezo inayofuata nitakuja hapa nikipata hicho ambacho mimi nimewaomba nikusanyie kabla ya siku yenyewe kufika. Shukrani sana kwa kutufuatilia.